Kama nilivyokuarifu awali, tutakuwa tunaangazia gharama ya elimu kwa jumla, tukiangalia ujio wa mtaala wa CBC na ile elimu ya bure ya msingi ambayo ilikuwa imezinduliwa tangu mwaka 2003 na serikali iliyokuwa madarakani wakati huo. Nikiwakaribisha wageni wangu studioni, nimkaribishe Alex Musomba ambaye ni mkurugenzi wa shule ama chuo cha Arizona International College na pia ni mtaalamu wa masuala ya elimu, na pia nimkaribishe Dan Wema ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa wakfu wa Wema unaopeana ufadhili wa elimu miongoni mwa masuala mengine kwa wanafunzi. Karibuni sana studioni.
Asante sana Adia.
Naam, tukiangazia swala la elimu na gharama yake, nafikiri wengi bado wanajua kwamba elimu ya msingi ni bure kutokana na uzinduzi wa elimu ya bure mwaka 2003. Lakini ujio wa mtaala wa CBC huenda ukawa umeingilia urahisi wa upatikanaji wa elimu hiyo kwa upande mmoja au mwingine. Maoni yako ni yapi?
Niseme kwamba jambo la kwanza ni nishukuru kwamba umetupatia hii nafasi kuja hapa KTN News kuzungumzia ile jambo ambalo ni muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Na nianze na kusema kwamba ni kweli kwamba gharama ya elimu imeenda juu sana. Tunapozungumzia kuhusu CBC ambayo imekuja hivi majuzi, ambayo tukiangalia ni kwamba bado serikali haijakuwa na mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba kuna flow ya information. Mzazi anafaa kujua nini kuhusu CBC. Wakati huu tunapozungumza ni kwamba wazazi wengi percentage kubwa hawajui ni nini wanachohitajika kufanya tunapozungumzia kuhusu CBC. Na nasema kwamba hata walimu wenyewe mimi naona ni kwamba hata wao kuna kwa kiasi unapata bado
Kuwa na ufahamu.
hawaja kuwa na ufahamu kabisa ni nini wanafaa kufanya, na ndio maana unapata kuna a lot of confusion katika shule zetu. Sasa hii gharama ya masomo ambayo ni mada ya leo katika vyuo vyetu, naweza sema kwamba serikali ilitangaza kwamba itatoa kiasi fulani cha pesa katika shule zetu, na tukiendelea ni kwamba CBC ikakuja ikakuwa ni gharama ingine kubwa sana kwa mzazi ambaye anagharamia hiyo elimu. Ulikuwa unaona hata kwenye mitandao wazazi wakisema vitu kwenye mitandao vikisemekana kwamba kuna wanafunzi wameitishwa sijui kuku kadhaa zikachinjwe, kuna wanafunzi unapata wazazi wako katika huku supermarkets wakifanya upekuzi wanafaa kununua nini na nini na nini, lakini ukapata wao bado wako confused. Wengine wanauliza sasa kesho tunaitishwa nini? So naweza sema kwamba katika shule zetu bado kuna confusion, na mzazi pia ako na confusion, ajui ni nini ambalo anafaa kufanya.
Dan, unahisi bado elimu ya msingi ni bure baada ya ujio wa mtaala wa CBC?
Sio vile, kwa sababu niseme hivyo jinsi ndugu yangu amesema kuhusu mambo na CBC. Naweza nikaongezea niseme kwamba serikali haikuwa imeandaa wazazi, haikuwa imepeana mafunzo ya kutosha kuhusu CBC. Ni kitu tu naweza sema kwamba yani ilikuja tu kwa sababu naona imefanya kwa mfano kuna watu mimi na sponsor wanafunzi wenye na sponsor, na imekuwa gharama kubwa sana. Kuna vitu ambazo zinahitajika kwa sababu unapata kwamba mwanafunzi ambaye ako pale mambo na CBC over 10,000 per year. Sidhani kama hiyo unaweza niambia kwamba ama mtu aseme kwamba masomo ni ya bure. Kwa hivyo CBC imefanya gharama ya elimu imekuwa juu sana. Na hiyo inatokana ni kwa sababu naweza sema kwamba serikali haikuwa imeandaa wazazi, haikuwa imepeana mafunzo ya kutosha. Hata walimu wenyewe hawana ufahamu wa kutosha kuhusu CBC. Yeah.
Tukiangalia kiwango cha sekondari ambacho tunaweza kusema labda kimekuwa kina gharama fulani tangu mwanzoni. Sasa hivi kuna swala la ufadhili ambao limekuwepo upande wa serikali kupeana fedha kidogo katika kufadhili elimu ya sekondari na kisha gharama nyingine kidogo inatolewa na mzazi. Lakini sasa hivi ni kama gharama hiyo kutoka kwa serikali inakuwa haipatikani kwa sababu ya kule kuchelewa kwa zile fedha za ufadhili. Hili linaingilianaje utendakazi na pia utoaji wa elimu yenyewe moja kwa moja kwa mwanafunzi ambaye anaitarajia kuipata kwa urahisi?
Adia, wakati nilikuwa hapa wiki kadhaa wiki juzi ambayo imepita, naweza sema kwamba tulizungumzia hili jambo kuhusu kucheleweshwa kwa ufadhili.
Wiki juzi. Ufadhili.
Unapopata, tulipokuwa hapa tulikuwa tunaangazia jambo ambalo ni la kiajabu, wakati ambapo tamu imeisha, pesa zile ambazo zimetoka ni za tamu ambayo ilipita na hazijatoka zote, na ukapata bado serikali inasema, ukiangalia ni kama hakuna mwelekeo mzuri ya hizi pesa zitatoka lini. Na niseme kwamba hili jambo katika shule zetu limeleta utatanishi mkubwa, kwa sababu mzazi sasa inabidi sasa aitishwe pesa na shule. Ama vile tulisema board za shule sasa zikae chini zianze kujiuliza sasa pesa hazijatoka, tufanye nini? Kwa hivyo at the end of the day huyu mzazi ndiye anagharamia yale masomo, kwa sababu shule lazima iendelee. Na tunapozungumzia kuhusu gharama ya elimu, mzazi alipoambiwa kuna sehemu fulani ambayo tumetoa katika shule na serikali ikatangaza hizi pesa msilipe, tutalipa, na zikakosa kulipwa. So mzazi inabidi aingie kwa mfuko tena agharamikie yale masomo ya mtoto wake. Lakini tunafaa kujiuliza ni wapi ambapo mvua ilianza kutunyeshea. Mimi naweza sema peupe kabisa niseme kwamba ni mipango ambayo haijawekwa vizuri katika shule zetu, na pia wakuu wa elimu katika wilaya tofauti tofauti, ili waweke mipango pate ya kwamba hata kama ni pesa zimetoka na zimechelewa, unapata kuna contingency plan. Zikichelewa what happens? Kwa sababu zikichelewa si lazima waendee mzazi. What happens hizi pesa zikichelewa? Mimi ningependa nitoe maoni yangu kuhusu pia nisaidie serikali na pia wakuu wa wilaya wakuwe na miradi katika shule zetu hata hizi za umma. Kukuwe na miradi katika shule zetu, upate hii miradi inaweza saidia. Kuna wakati unafika unapata mimi ni mkurugenzi wa chuo ambacho kinaitwa Arizona International College, na nilikuambia kwamba mimi pia ni chairman wa shule yetu ya nyumbani. Kuna wakati unafika Adia unapata shule kabisa kabisa haina pesa, na kuna mambo muhimu ambayo yanafaa kufanywa katika hiyo shule. Wazazi wanasema mmepewa pesa na serikali, kwa sababu na hivyo ndivyo wanajua, hakuna kitu kingine ambacho wanajua. Mmepewa pesa na serikali, lakini hizo pesa from my knowledge hazijafika. So inafika unapata kuna confusion, mzazi anasema pesa iko, shule haina pesa.
Shule haina.
So unapata ili shule ielewane na mzazi ajue hakuna pesa, it's a serious issue in our schools.
Dan, wewe unafadhili wanafunzi wa sekondari, unafadhili wangapi?
Ni wanafunzi 20. Yeah, alafu
Gharama ya shule ya sekondari ukiangazia na wale ambao unawafadhili wa shule ya msingi, licha ya kuwepo kwa CBC, tofauti iko wapi?
Sekondari unajua pia inategemea, kuna wale ambao wako boarding, kuna wengine wako extra county school, county, so inategemea iko hivyo. Lakini wale ambao ninafadhili wale ambao wako CBC, CBC nalipa 13,000 per year, yeah, kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Na unapata kwamba kuna shule zingine ambazo wale ambao wako day school wenye nafadhili kwa mfano, ninalipa pesa kidogo kuliko hata wale wenye wako CBC. Yeah, kwa sababu kuna shule yenye nalipa 10,000, but unapata sasa unapata CBC na kuata juu kuliko wale wengine ambao ninafadhili wale ambao wako shule za upili. Yeah.
Wale wanaosoma shule za upili, kwa maoni yako, ambao ni shule za umma, ufadhili wa serikali unaifanya iwe rahisi kufadhili masomo? Kwa sababu tumeona kwenye siku za hivi punde kukiwa na ucheleweshaji wa fedha zenyewe, baadhi ya shule zikitangaza labda kufunga hata shule mapema kwenye mhula huu kutokana na kucheleweshwa kwa fedha hizo.
So pesa za serikali unapata kwamba kuna vile zinachelewa, na pia wakati mwingine zikikuja, kuna kitu nimejifunza ni kwamba uwazi haupo wa matumizi ya hiyo pesa. Na unapata kwamba vile ndugu yangu amesema hapa kwamba kuna vitu lazima zifanyike shuleni, watoto wanataka kula.
So unapata hata walimu wanafunga shule mapema kwa sababu unapata shule haina chakula na mambo muhimu ambayo ni basic needs ambayo inahitajika kwa wanafunzi. So unapata kwamba serikali kidogo imekosa mikakati gani inaweza ikatumia kuhakikisha kwamba pesa hizi zinakuja kwa wakati ili wazazi wasio wanafinyika upande ule mwingine. Na vile vile pia naweza ongezea kwamba itakuwa ni vyema pia shule iwapo inaweza ikawa na miradi fulani, ili wakati pesa inachelewa unapata kwamba shule inaweza ikajisimamia.
Naweza kujisimamia.
Yeah.
Kuna swala la mpito 100%, yani 100% transition, ambayo serikali imeendelea kupigia debe kwamba wanafunzi wote wanaopitia kwenye shule ya msingi waweze kuenda kwenye shule ya sekondari. Hili ni swala ambalo serikali imelisukuma kutekelezeka, lakini sijui kama ni kitu ambacho tayari ukiangalia shule zilizopo, idadi ya shule na idadi ya wanafunzi wanaotaka kuingia katika shule hizo na hata vifaa vilivyopo, ni kitu ambacho taifa limejiandaa nacho na gharama zake pia kwa jumla.
Kwanza lazima nishukuru serikali kwa huo mpango wa 100% ya wale ambao wanatoka secondary, msingi kuelekea secondary, kwa sababu ni jambo ambalo pia limesaidia kuinuka kwa elimu hapa Kenya.
Msingi, shule ya msingi kuingia sekondari.
Ulikuwa unapata wakati mwingine mzazi hakuwa anaona maana ya mtoto ni kama haikuwa lazima mtoto akimaliza msingi aendelee na secondary, lakini kwa sasa unapata mzazi anajua ya kwamba mtoto akimaliza shule ya msingi si jambo la kufikiria, lazima aendelee. Lakini sasa ili jambo pia likakumbwa na changamoto za sasa serikali nayo imejipangaje na huu mpango wa 100% transition. Na niseme kwamba kusema ule ukweli, serikali kwa maoni yangu haijajipanga na mambo ya 100% transition. Naelewa kwamba tunaendelea kama taifa, tunaendelea kusonga mbele, tumetoka mbali sana. Mambo ya elimu tumetoka mbali sana. Lakini kwa sasa naona ni kama serikali itakuja ifike mahali sasa upate inahitaji usaidizi wa serikali za kaunti. Serikali ya kaunti iko na bajeti yake ya elimu ambayo ni kidogo sana, ambayo wameitenga kidogo tu, lakini nilikuwa naona ni vizuri sasa kukuwe na ushirikiano vile ambavyo tunazungumzia kuhusu mambo ya health ambapo serikali unapata kuna ushirikiano. Pia mambo ya elimu ambayo ni ya national government, kunafaa kuna mpango mzuri, serikali iingiane na serikali za kaunti, upate ya kwamba kama ni mahali ambapo kuna utatanishi kama huu wa pesa. Kuna wakati unapata kaunti, umejionea kaunti ambazo zinarudisha pesa kwa National Treasury, na hizo pesa ikirudisha hizo pesa unapata yes, hawawezi peleka kwenye elimu kwa sababu hiyo si kazi yao. Ukiangalia katika nimetoka kule Ukambani kwetu, kuna kaunti ambazo zinaonekana hazijatumia pesa za mwaka ambao umepita. Kwa hivyo ikifika mwezi wa 6 utaona kaunti ambazo zinarudisha pesa na bado katika shule zetu pale hakuna pesa. So I think kuhusu ili jambo la gharama, serikali ikikuwa na uwiano mzuri na serikali za kaunti, hapo kuna pesa na zinafaa kutumika.
Naam, asante. Unaweza kuongezea hilo Dan, lakini pia swala la ufadhili. Tumeona kuna ufadhili wa ngazi tofauti tofauti, kuna ufadhili wa kibinafsi kama nyinyi, kuna ufadhili unaotoka kwenye serikali za kaunti, afisi ya mwakilishi wadi yani MCA na ufadhili wake, mbunge na ufadhili, yote yakichangia masuala ya elimu, lakini kila wakati ni kama kana kwamba ufadhili huo hautoshi. Changamoto inakuwa ni gani?
Ni kwa sababu tu ya kutoweka mikakati inayofaa. Ya kutoweka tu mikakati inayofaa na pia kutojipanga. Ya kutojipanga. So unapata kwamba wale wafadhili wa kibinafsi kama mimi nikiwa mmoja wao, unapata kwamba kwa sababu ya kuona wanafunzi ama watoto kutoenda shule, inabidi sisi tuingilie, tusaidie watoto. Yeah.
Mm.
Kipi ambacho kingefanywa labda na serikali kama za kaunti, kwa sababu kuna ufadhili wa kutosha pia kwenye upande wa afisi za mbunge na ufadhili huo na basari ambazo zinatoka hapo, kuweza kupeana ule urahisi wa kuweza kuhakikisha watoto wote wanakwenda basi kwa ule mpito wa 100% kwenye shule za sekondari?
Ni uhusiano tu, hiyo relationship ya national government na county government. Unapata kwamba labda uhusiano hauko vizuri. So wakati hiyo uhusiano inakuwepo vizuri, utapata kwamba basi hatutakuwa na changamoto. Yeah.
Na pia niongezee hilo, umeuliza kuhusu mambo ya wabunge wetu.
Naam, naam.
Kama kuna vitengo ambavyo nimeona vimefanya kazi nzuri sana. Wabunge wetu wamejaribu sana kusaidia wazazi wetu. Like ukiangalia last term mabunge yetu yalipewa pesa na wakatoa kiwango kizuri sana cha bursaries. Na hizi bursaries, pale nimetoka shule saa hizi tunapozungumza pale Arizona, nimeona wazazi wengi wamekuja na receipts kutoka kwa ofisi za bunge. Tumewawekea pesa, tumewawekea pesa, tumewawekea pesa. So mzazi wengi walikuwa wanapewa kati ya 5,000 na 10,000, especially sasa college kupanda juu. Kwa hivyo unapata, ningeomba pia kwa sababu uchumi sio mzuri tunapozungumza, na tukiwa na vikundi vya kibinafsi kama Adani Wema, serikali pia ichangie kitu.
Kweli.
Naomba mabunge yetu na wabunge wetu wajaribu watengeneze sheria ambayo itaongeza kiwango cha zile pesa ambazo zimetengewa bursaries. Kwa sababu ukienda pale mashinani, kusema ukweli, wazazi wetu wamefinyika sana. Uchumi umeharibika, na utapata kwamba ikiwezekana wabunge wetu warudi pale katika bunge waongezee hizi pesa za elimu ambayo wametengewa, itakuwa vizuri, na wazazi najua kwamba itawasaidia sana.
Naam, nitakuwa naendelea na mazungumzo haya na pia nitapata maoni ya Dan kuhusiana na masuala ya ufadhili, tukiangalia pia vile vile mbinu mpya ya kupeana ufadhili kutoka kwa serikali, ambapo vile vile wanaotuma maombi wanawekwa kwenye makundi kulingana na wanaohitaji zaidi na wale wasiohitaji zaidi, ambazo zitaweza kuwezesha kile kiwango ambacho kitakuwa kinaamuliwa kutolewa kwa kila mwanafunzi katika ngazi ya elimu ya juu. Nitakuwa naendelea na mazungumzo haya hivi punde na kusihi usiende mbali kwa sasa, naingia madukani.